Bye mume wangu, naomba unisamehe, sikuwa na jinsi.
Ama kweli nimeamini ule msemo usemao, wanawake nyie akili zenu kila siku kama watoto. Salma, unatakiwa kuwa makini sana, la sivyo kila siku utakuwa mtu wa kububujikwa na machozi.
Mume wangu, ina maana hutaki twende wote au?
Ina maana mpaka leo bado hujaelewa nini ambacho ninachokimaanisha. Tangu jana mimi na wewe tumezungumza. Nimeshakwambia mimi sihitaji wewe ufanye kazi ngumu. Sijui ni kitu gani ambacho wewe mimi unielewi. Nimeshakwambia wewe una kazi zako ambazo unatakiwa kunifanyia mimi na sio kwenda kulima. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, mimi mumeo nitalima bwana. Umenielewa?
Lakini mume wangu,
Hivi wewe kwani hutaki kunielewa bwana? Nisikilize nikwambie, mimi naomba nikuahidi, nitahakikisha zile heka zote 100 nitalizilima mimi mume wako. Najua unaniamini vizuri sana, isipokuwa tu unajikuta kuwa na amani na mimi, sawa?
Sawa.
Mimi ndo jembe lako, unaniamini si ndio?
Haya, sawa mume wangu, kazi njema.
Ina maana uniamini? Kuwa na amani bwana. Kwa sasa ukiangalia haya mashamba yote ambayo nilikuwa nayo kwa sasa, nina karibu miezi miwili sasa nalima hivyo hivyo kama ambavyo ilivyokuwa hapo. Na wewe nafikiri jitihada zangu
Mimi bwana nimeamua kushirikiana na mke wangu swala la kulima hili, maana nina hasira kweli yani.
ni kweli kabisa unacho, lakini mimi nimekuwa tofauti kidogo na wewe kwa sababu mke wangu kwa sasa sitaki afanye kazi ngumu, na ndio maana umeona mara kadhaa, mara kwa mara na kwa mwenyewe tu shambani. Lakini hii nafikiri ndio sababu kubwa inayopelekea mpaka sasa hivi shemeji yako pale unavyomuona mimba na mwezi wa 5 bado iko salama salimini, ni kwa sababu tu sijamruhusu kufanya kazi ngumu. Kwa mimi nitakuwa kidogo tofauti na wewe.
Hilo sio baya, kwa maana kwa hali kama ile pale ile kwa kumsaidia ni jambo la umuhimu kweli. Ila na kingine, jitahidi kuhangaika. We mambo ya shiriki upendi.
Najua kabisa we dini imekukaa, lakini kuhangaika ndo kila kitu. Bila kukosa kuhangaika utampa mateso mtoto wa watu.
Kwa hiyo mimi, unajua mimi na wewe hapo sasa ndo tunakosana. Na kama ningejua kama naongozana na wewe alafu unaniingiza katika mada kama hizo, basi hata nisingeongozana na wewe nje ya moyo. Kuhangaika kupi ambapo unakutaka wewe? Nimeshakwambia mimi nahangaika katika kazi zangu, nahangaika katika masuala ya kidini na sio masuala hayo ambayo unayozungumzia wewe. Nimesema siyataki jamani.
Umeninukuu vibaya, nielewe vizuri. Mimi nimesema uhangaike, uhangaike na ubanzi wa pili. Sijui unanielewa vizuri.
Mimi naona ili tuendelee kuwa marafiki kuanzia sasa sitokaa tena kuzungumza nawe kuhusu habari hizo. Alafu mimi sio mtu wa hivyo ambavyo wewe unavyofikiria. Nimesema hivi, nitasimamia katika Mungu hayo ambayo wewe unataka kuyazungumza au hayo ambayo unataka kuyamaanisha, mimi kwa upande wangu sihitaji.
Mimi na wewe swaiba wangu, na mimi sipendi kugombana na wewe. Mimi nitakuachia mwenyewe,
Sawa?
maana sio sikila nkuu.
Mimi niko tayari kuvunjika mguu, lakini siko tayari kuungana na wewe katika hilo. Kuna nini mbona unanitisha? Eh?
Hamna kitu mume wangu, ni ndoto tu.
Usijali, utakuwa sawa. Naomba. Sawa. Utakuwa sawa. Unaelewa?
Ni wajibu wangu kuja kukuangalia na kukuona, kwa sababu mimi ni rafiki yako na rafiki mzuri pia. Hebu niambie, mbona huna furaha? Mtu wa huzuni huzuni tu kila muda, kulikoni?
Sawa, mimi naelewa, lakini bado nina hofu mno.
Kwa hiyo una hofu juu ya mimba yako?
Nadhani unafahamu kuhusu matatizo yangu, na hasa nikiwa katika hali hii, huwa kuna ndoto za ajabu huwa zinanijia usiku nikilala. Ninashindwa kuelewa nifanye nini sasa.
Rafiki yangu, usiwe na wasiwasi, kwa sababu mi najua kila unapofikisha miezi 2 au 3 mimba huwa inaharibika, lakini sasa hivi mpaka imefika mimba miezi 5 haijaharibika. Mi naona mara hii Mungu anaweza akakujalia na ukapata mtoto.
Sawa, mimi ninakuelewa, lakini unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ndoto zile bado zinanijia, ni ndoto za ajabu. Halafu zikianzaga kama hivyo kunijia, lazima tu nitampoteza mtoto wangu.
Hapana, hiyo ni hofu tu, na ndio maana unaota hizo ndoto. Kikubwa rafiki yangu, nachotaka kushauri, kuwa na imani, muombe sana Mwenyezi Mungu.
Mi nahisi kila kitu kitakaa sawa, usiwe na wasiwasi. Wewe huone sasa hivi mpaka miezi 5 hiyo mimba inakuwa hiyo. Sioni sababu ya wewe kuwa mnyonge, sioni sababu ya wewe kutokukosa furaha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu pia kufanya hivyo. Nitaanza pia kufanya ibada.
Yaani hilo ni jambo zuri sana. Muombe sana Mwenyezi Mungu na imani furaha yako itakuja.
Asante, shikamoo. Yaani kiukweli mama, maisha ya mimi yananichanganya sana. Kwa sababu yani ukiangalia maisha ambayo wanaishi wanakijiji wenzangu, hususan mfano mzuri ukiangalia Shabani pamoja na mkewe pamoja na rafiki zangu wengine, kwa nini mama hawapati matatizo kama ambayo mimi nayapata? Mimi na mke wangu imekuwa kila leo tumekuwa watu kuhuzunika juu ya matatizo ambayo yanakuwa yanatukuta. Saa hizi mimba imeshakuwa na miezi 5, lakini hatuna raha kabisa katika maisha yetu. Yaani tuna hofu kiasi kwamba muda wote tunahisi inaweza likatokea lolote. Mama, haya maisha mpaka lini?
Mwanangu, yote ni kazi ya Mungu, ni kumshukuru Mungu, wala usiwe na wasiwasi. Lakini naamini safari hii atajifungua salama na matatizo yote yatakwisha. Usiwe na wasiwasi mwanangu, ni kumshukuru Mungu. Mungu ndio muumba kila kitu.
Sawa mama, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako, lakini kiukweli tukienda kwenye ule uhalisia, yaani kama ikitokea hivyo tutashukuru sana Mwenyezi Mungu, maana tuna hofu juu ya hayo swala. Lakini kama mama umesema hivyo basi sawa. Sawa mama, mimi nilipita tu hapa, nimetokea shambani hapo
Ah, lile la bondeni.
bondeni kwa ile shamba ambalo niliuziwa na mzee Korongo. Sasa kwa bahati mbaya nimetoka hapo, kuna mgogoro na mzee Shabani. Lakini mimi labda nikwambie tu mama, nataka ufahamu kabisa yani. Yaani mimi ukisikia mwanao mama nimeua, hata usishangae.
Mwanangu, usifanye hivyo, utakamatwa utawekwa ndani. Usiwe na hasira mwanangu.
Mimi mama, ni bora tu nikamatwe na polisi, lakini nakuhakikishia mama, mimi nitamkata mtu na mapanga kama ataendelea kunifanyia anachonifanyia.
Sasa baba, unaondoka, sio usubiri kwanza upate angalau hata maji ya moto, chai kidogo.
Sawa, maana huko nimeshatoka nimegombana nao huko kiasi kwamba wewe acha tutanipata hata hiyo maji ya moto, hakuna shida juu ya hiyo.
Hmm? Pole pole sana mwanangu.
Basi fanya haraka mama.
Aya.
Unaona.
Jirani,
Kumbe upo. Haya, za hapa tena nyumbani hapa.
kwanza samahani sana shemeji yangu.
Bila samahani bwana.
Kuna tatizo kidogo.
Tatizo gani hilo?
Ni mume wangu. Najua upo karibu naye sana.
Kafanyaje tena huyo? Mbona nataka kunika kwenye kosheni maki?
Ni kuhusiana na mamangu mkwe.
Kafanyaje tena?
Shemeji, Nadhani unafahamu kuhusu matatizo yangu.
Aya, ujauzito haya? Kuharibika ujauzito?
Ndiyo shemeji.
Haya, niambie unatakaje wewe shemeji? Mimi niweze kukusaidia wewe.
Ndiyo, na ndio maana nikakufuata wewe. Shemeji, mimi naomba japo unisaidie. Nataka kujua kuna kitu gani hasa kinaendelea.
Wewe una kifua shemeji? Maana sije ukalitafuta jambo wewe. Kifua wewe hauna.
Sawa, usijali kuhusu hilo shemeji.
Basi mimi ni kuondoe hofu. Mimi nataka nifanye uchunguzi wa hali ya juu. Ila naomba usimwambie mtu wote. Maana mimi uswahiba undugu kabisa. Kitendo cha kumwambia mtu wowote inamaanisha umeharibu siri yote.
Sawa, haina shida, na ndio maana nikakufuata wewe.
Yaani shemeji wewe, yaani ondoa hofu kabisa. Mimi nalifanyia kazi. Sawa?
We kijana, kwa nini unapenda kufuatilia familia yangu?